Kwingineko mtazamaji, ni kwamba shinikizo la mageuzi na uwajibikaji zaidi katika idara ya polisi limeendelea kuongezeka huku wananchi wakisisitiza kulindwa kwa haki zao na kuhakikisha utawala wa sheria unaozingatiwa kila mahali maafisa wa polisi wanapohudumu. Wakazi wa Kisumu, wanaharakati wa haki za kibinadamu na wadau mbalimbali wameelezea wasiwasi kuhusu madai ya ukiukaji wa haki za binadamu, wakilenga zaidi matumizi mabaya ya mamlaka na baadhi ya maafisa wa polisi. Wakiongozwa na wakili wa haki za kijamii, washikadau hao wamesema wananchi wanapaswa kupewa nafasi kubwa zaidi ya kuangalia utendaji wa vyombo vya usalama. Wamesisitiza kuwa maafisa wa polisi lazima wawajibike kwa vitendo vyao wanapokiuka sheria au haki za raia.
Time that now we come up with mechanism that every police station in Kenya should have a civilian board made up of the people from that locality who are served by that precinct. Just like we have schools, all schools in Kenya have school boards of management. All health facilities in Kenya have facilities, health board management. Police also being a service, we must have civilian boards of management for every police station, responsible for overseeing the administrative components of policing work. Can inspect the cells to confirm if all inmates are accounted for. In case somebody has not been taken to court, this board should be able to report and find out why the inmate has not been taken to court within the time required. In case of an injury, they are able to ask why the inmate has not received treatment and also to inquire where the injuries were procured, if at the police station or outside. If there is use of firearm, they are able to make sure that there's a report, incident report, that details the circumstances that led to the use of that firearm and which officer used that firearm properly or improperly.